Karibu sana, tuangalie kurasa za mbele kwenye magazeti hii leo, nini kilichoandikwa ikiwa ni Disemba 11, na tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa likiandika mpango atua azua mjadala, aeleza alivyokuwa na kazi maalum nje ya nchi, akemea taarifa za mitandao juu yake. Wadau wa habari wasema kusingekuwa na uzushi iwapo taarifa zingetolewa mapema. Ndio taarifa hiyo katika gazeti la Mwananchi na ndio habari kubwa katika ukurasa huu wa mbele.
Kwa kuna maneno mengi sana bana. Na yuko wapi makamu wa rais? Yuko wapi? Kila mtu akawa anazungumza lake. Na kama unavyojua siku hizi mitandaoni mtu akishashiba maharage na makande basi anajiandikia tu.
Haya, mengi yameelezwa na ufafanuzi kama ambavyo mwenyewe alieleza umetolewa hivyo.
Yeah.
Mwananchi inaandika askari polisi bado walia na kikokotoo. 33 ni asilimia ya michango ambayo mstaafu anapewa kwa mkupuo na salio kulipwa kama pensheni. Na bado kumekuwa pia na mjadala kuhusiana na kikokotoo, lakini hususan unaonekana kwa askari polisi na zile asilimia za mgawanyo. Kwa hivyo utapata hapo kwa kina kuhusiana na taarifa hii. Lakini maambukizi ya uviko 19 yaongezeka ikiwa WHO ama shirika la afya duniani limetoa angalizo kwa watu kuzingatia kanuni za usafi na kujilinda dhidi ya maambukizi ya homa kali ya mafua pamoja na uviko 19 ambayo imeathiri watu. Kwa hivyo shirika hilo la afya ulimwenguni ama duniani limeendelea kutoa tahadhari, na nafahamu pia watu husafiri mara kwa mara. Kwa hivyo tahadhari pia inatakiwa iendelee kuchukuliwa. Dr. Salmin alifuta pasipoti kwa wabara. Ni taarifa pia ambayo utapata katika gazeti la Mwananchi. Lakini shahidi asema marehemu Msuya alivutwa na biashara ya madini. Lakini swala lingine ni uamuzi wa kuwajengea waathirika Hanang waibua shangwe, ambapo serikali imetangaza itazijengea makazi mapya familia takriban 107 zilizoathiriwa na maporomoko ya tope, na uamuzi huo ukiwa umepokelewa kwa shangwe, na tulishuhudia pia wakati anapokea hundi na michango kutoka kwa taasisi mbalimbali jana.
Mbalimbali ambazo zilikuwa zikisaidia maafa yale.
Haya, kutoka hili tugeukie lingine. Gazeti leo Disemba 11 Jumatatu, nini ambacho kimeandikwa katika Nipashe?
Na sasa ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Taarifa kubwa katika ukurasa wa mbele inasema itakavyokuwa fidia Katesh kaya 107 kujengewa nyumba, wapangaji nao watapewa mgao, lakini sensa ya mwaka 2022 ya watu na makazi itatumika, mabilioni yatolewa. Na habari inaendelea kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Taarifa nyingine kubwa hapa inasema mijadala wasomi yarejea UDSM, Shivji pamoja na Chadema watoa tahadhari. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Miongoni mwa wadau wakubwa wa habari hivi karibuni aliwahi kuzungumza kwamba mijadala ile mizito ya kimataifa siku hizi hatuioni kwenye vyuo vikubwa, lakini inaona hapa kuna mjadala na Shivji pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametoa neno kuhusiana na mjadala huo. Lakini taarifa nyingine inasema Mpango asema hajakamilisha kazi iliyomleta duniani, aonya. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3, na hii ni mara baada ya kuonekana mbele ya umma na kuzungumza hapo jana alipokuwa amekwenda kwa shughuli za kuabudu hapa na pale, lakini aligusia pia tetesi ambazo zimekuwa zikizungumzwa kumhusu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Israel yasisitiza raia kujinusuru kuihama Yunis ni miongoni mwa taarifa kubwa pia ambazo wamekuwa wakiitilia mkazo hivi karibuni kwa raia wake kuhama eneo hilo. Lakini taarifa nyingine kubwa inasema mabasi yashikiliwa kwa kutoza nauli kubwa na kutotoa risiti za kielektroniki. Taarifa nyingine pia inasema wenye vitochi kutoa maoni dira ya taifa 2050. Kwa hiyo sio kwa wana ama watumiaji wa smartphone pekee ama simu janja. Hata kama una kitochi unaweza ukatoa maoni kwenye dira hii ya taifa ya mwaka 2050. Zanzibar walia bei ya mafuta ya taa kutoshuka. Habari inaendelea katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hayo ni miongoni mwa makubwa ambayo yanapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kukiwa kuna habari picha pia ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea mfano wa hundi ya shilingi bilioni 2 kutoka kwa msajili wa hazina Nehemia Mchechu Jana Ikulu Chamwino kule Dodoma kwa ajili ya msaada wa waathirika wa maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika mji mdogo wa Katesh wilayani Manyara.
Baada ya Nipashe tuangalie gazeti lingine hii leo, nini ambacho kimeandikwa katika ukurasa wa mbele. Habari Leo kubwa, serikali kujenga kijiji cha waathirika wa tope ni kaya 107. Samia shukuru mashirika ya umma kuchangia bilioni 2, waliokufa wafikia 87, waathirika 215 waunganishwa na familia, na akionekana hapo kupokea mfano wa hundi shilingi bilioni 2 kutoka kwa msajili wa hazina ili kusaidia waathirika wa maafa hayo ya maporomoko yaliyotokea kule Hanang. Hiyo ni taarifa kubwa katika Habari Leo, lakini taarifa nyingine zinasema mafuriko ya kata mawasiliano Morogoro, Majaliwa ahimiza Watanzania wasitoe rushwa. Mabasi 37 yatozwa faini kituo cha Magufuli, na sababu ambayo imetajwa ikiwa yametozwa faini na LATRA ni kupandisha jue tarehe kwanza tarehe 8 kulikuwa na bei kulikuwa na bei zile mpya, matumizi ya bei mpya rasmi yalianza Disemba 8, lakini kuna wengine ambao sio waaminifu wameonekana kuongeza gharama hususan katika kipindi hichi, na hilo ndilo ambalo limefuata.
Matumizi ya nauli mpya. Na wengine risiti mtandao, tiketi mtandao zimekuwa changamoto.
Wamekuwa wakitoa za mkono na kufanya huo udanganyifu wa kuongeza gharama zaidi. Haya, Biteko amsifu Samia kuongoza maridhiano. Habari Leo inaandika pia kuhusu wakulima wa tumbaku wavuna bilioni 710. Tibaijuka asema vijana jipangeni kiakili mpate maendeleo. Kutoka Habari Leo tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele, Majira.
Baada ya Habari Leo ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Taarifa kubwa inasema kijijini Mbezi Beach da kwa sambaratishwa ni miongoni mwa taarifa ambazo zinaandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Miongoni mwa maeneo ambayo yaliwahi kuripotiwa taarifa tofauti tofauti huko nyuma, utakumbuka Hilda, kwa kuna baadhi ya biashara ambazo ziliripotiwa katika maeneo hayo, lakini inaonyesha hapo habari picha maeneo baadhi yakiwa yanavunjwa. Miongoni mwa taarifa kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira unaweza kuipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hilo. Chini kabisa kuna taarifa inasema Dr. Mpango afunguka asema tutakiane heri. Habari inaendelea pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Juu kabisa upande wa kulia kuna taarifa inasema Dr. Mwigulu ataka wahitimu chuo cha mipango kuchangamkia fursa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Ni fursa gani hiyo? Pengine alizungumza mengi kuhusiana na namna ambavyo vijana wanatakiwa kufanya hasa mara baada ya kuhitimu. Rais Samia apokea bilioni 2 za Hanang na ni kutoka kwa Nehemia Michecho ambaye ni kama mwakilishi wa taasisi mbalimbali za serikali, yote ikiwa ni kusaidia waathirika wa kule Katesh Manyara, changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na vingine kama hivyo ambavyo vimesababisha mafuriko ambayo yameleta madhara makubwa kule Katesh. LATRA ya baini rafu nauli mpya za mabasi ni miongoni mwa taarifa kubwa pia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Lakini Askofu Nyaisonga ahimiza misingi bora. Kamishna wa ardhi amaliza migogoro ya wananchi pamoja na polisi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Kifupi, hayo ndio makubwa ambayo imeandikwa kwenye ukurasa huku habari picha katika ukurasa wa mbele ikionyesha taarifa ama habari picha kile ambacho kimetokea katika eneo la kijijini pale Mbezi Beach, Dar es Salaam, ambapo taarifa hii inaripoti kwamba pamesambaratishwa na ni baada ya miaka 30 ya utumiaji wa dawa za kulevya, gongo, ngono zembe pamoja na maeneo ambayo yamekuwa yakiripotiwa baadhi ya taarifa za kiharifu. Miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira.
Kutoka Majira tuangalie gazeti lingine, Uhuru lenyewe linasema Rais Dr. Samia apokea mabilioni ni ya msaada kwa waathirika wa mafuriko Hanang mkoani Manyara. Kila kaya kujengewa nyumba na aonya watakaozitumia kwa maslahi yao. Dr. Mpango akerwa na upotoshaji mitandaoni, awashukuru wa Tanzania kwa kumwombea, asema yuko salama kiafya, ateta na Rais Samia Ikulu Chamwino. Mpogolo asitisha uhakiki wa nyumba Mchikichini. Chama cha SWAPO chataka Rais Samia aungwe mkono. Serikali yatoa mkono wa pole shilingi milioni 1 kila alifariki kule Hanang. Askofu Bagonza apongeza ujasiri wa Rais Dr. Samia, na Majaliwa asema Tanzania usikubali kutoa na kupokea rushwa. Ndicho kilichoandikwa katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti lingine kwa muktasari tuangalie Zanzibar Leo.
Naam, na Zanzibar Leo katika ukurasa wa mbele taarifa kubwa inasema Dr. Mpango atoa ya moyoni, na ni baada ya kile alichokuwa akikizungumza hapo jana baada ya kuonekana hadharani kwa mara nyingine. Na taarifa nyingine pia kubwa inamuonyesha ni habari picha hii inamuonyesha Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa kwenye ufunguzi wa jukwaa la 21 kule Doha, Qatar, akimwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini taarifa nyingine pia kubwa inasema njaa yaendelea kuwa watu Gaza, ni nukuu kutoka WFP. Hayo ndio makubwa ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti mbalimbali hii leo, na ndiyo ambayo yanatupa wasaa wa kukamilisha hivyo.